Lakini pia hizo za kufuatana huwezi, basi lete mutafarriqat, ayatu mutafarriqat, lete aya tofauti, kile kipande kipande unachokijua cha aya, Yasin wal Qur'anil Hakim, Taha, hiyo nayo ni aya, Hamim, Ain, hivyo alam tara kaifa, mpaka upate angalau aya 7. Unaona ninavyokurahisishia? Hizo aya 7 zenyewe huwezi, basi lete tasbihi 7. Kisimama tu Allahu akbar, subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 7, ikave sehemu ya suratul Fatiha. Nikurahisishie tena, hizo tasbihi huwezi, nyamaza kimya. Sawa eh? Kaa kimya na kaa muda ule kwa dhana yako kwamba hapa huwaga washamaliza wanaendelea. Angalia dini ilivyokuwa tamu. Na Mungu atakukubalia kwa sababu hujui kitu, lakini sharia ya fiqh yasema wa alayhi yataallama walau bisafarin, lakini ujitahidi kujifunza hiyo takbira, hiyo suratul Fatiha, kwa sababu ndio vitu vya kufungulia ibada. Hata kama upo a long journey, you have got a long journey, hata kama umepata safari ya kwenda wapi, upo juu ya ndege, upo juu ya nini, ni juu yako kujifunza. Lakini leo kama una jambo, usishindwe kuiswali sala hii, na mimi nimeisema na wewe una shida sasa, shida haziji kila saa, ukasema mimi siwezi swali. Kipindi hicho inakuja ibada ya sala, sahaba walifurahi na kushukuru na kupika vyakula kwamba tumepata funguo ya kuchuma katika hazina ya Mwenyezi Mungu. Zamani kabla ya swala ilikuwa mtu ukiwa na shida yako unaenda kumwomba mtume akuombee. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa fursa ya wazi kwa kila mmoja, everyone, sawa, kila mmoja ya kutatua matatizo yake kupitia ibada hizi za sala. Kwa hiyo naomba msinikoti vibaya kwamba shekhe kasema usisome suratul Fatiha, soma aya 7 tu zitakuwa sawa na suratul Fatiha. Hayo kwanza si maneno yangu, na hii ni dharura kwa yule ambaye hafahamu jambo. Anayefahamu jambo akileta hizo, sala hiyo itakuwa ni batili, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwasema katika hadithi muhimu sana, swallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyokuwa mkiniona mimi na swali. Kaifa sifatu as-salatu nabii, vipi swala ya Mtume? Alikuwa yukabbir wasakata hunainatan, akikabir akinyamaza kidogo, wafataha, na akianza kuanza bifatihatil kitab, akisoma alhamdu, imeeleza. Lakini tukiingia hata vitabu vidogo hivi, si vidogo vidogo kwa karatasi, lakini kielimu vikubwa, hakuna kitabu kidogo eh. Babu Maja tunaita Irshadul Muslimina, kitabu muhimu sana. Utakuta hizi habari zimeelezwa, hata bubu anasemaje takbira yake, alimradi mtu amwabudu Mungu. Mungu anachotaka ni ile umemuomba, hicho ndo anachokitaka. Nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo hata kama umesilimu leo, naomba uswali kama una shida. Usisubiri kwanza nijifunze nijue ndo nitakuja kuomba. Mungu hana mpango huo. Mungu anataka tu ile tadharruan. Sasa leo naomba, kwa sababu vitendo vinaeleweka kwa haraka, naomba leo nichukue udhu. Naomba nijitahidi kuchukua udhu ambao udhu huu kachukua Mtume sallama, kisha akachukua Sayyidina Abubakari, kisha akachukua Sayyidina Uthman ibn Affan, mpaka sema raaitu Rasulullah yatawadha, limuona Mtume akitawadha mithla udhui hadha, kama huu udhu ambao nimetawadha mimi. Naomba nianze kuchukua udhu, alafu ni swali swala hii. Nitasali kwa kueleza vipengele. Hii ni salatul haja. Ukiswali usiku inapendeza sana. Kama mimi mapenzi yangu, mimi tabia yangu, usiku nikiafikiwa kusimama, basi nafanya mambo yangu mengi yote. Alafu ile kuelekea alfajiri, ule theluthi ya mwisho tunaita thuluthi ya mwisho kuelekea alfajiri, basi mimi pale ndio hupenda kusimama na kuswali rakaa mbili hizi za salatul haja na kumuomba Mwenyezi Mungu kwa yangu mengi sana ya dunia na akhera. Kisha namalizia na witiri. Sawa eh? Tunaingia kwenye sala ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sala hii ni muhimu. Mimi mwenyewe binafsi naipenda sana, na kwa kweli sijui nimswalie kiasi gani Mtume kama kumpa zawadi.
Kwa kutufundisha vitu kama hivi kiasi ambacho wallahi tunakwama, lakini Mwenyezi Mungu anatukwamua. Na Mwenyezi Mungu akikukwamua, msaada wake ni wa moja kwa moja, ni msaada mkubwa. Mara kibao waweza ukamtarajia mtu acha nikamkope, lakini unaenda ukadhalilika, kwa sababu ukienda kwa mtu bwana, unaeleza shida zako, raha ya kukopa upewe, unaanza mbali, bwana, nina hili nina hili, mke wangu aumwa tumbo, sijui hatuwezi kufanya hiki, ushatoa aibu zote, alafu anapokuambia yule mtu sina, unanyongea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuona sisi watoto wake, wafuasi wake, vipenzi vyake, akatuletea vitu hivi kutoka kwa Allah kwamba tukiwa tunakwama tuombe, na tukiomba tutafanikiwa. Wewe ndugu yangu Muislamu, siwezi kukueleza mpaka unielewe namna ninavyohisi, lakini nataka tu nikwambie hii ina tabu gani ndugu yangu Muislamu. Hata dakika 5 haziishi kufanya maombi haya. Sasa hii swala ya maombi, pengine hivi sasa ni saa 9:30 usiku au saa 10:40 usiku au ni mchana. Sasa nataka Allah aniitikie swala yangu ya maombi. Jambo la kwanza, Mtume anasema liyastatir ahadukum walau bisahami, mmoja wenu asisali hivi hivi, ajistiri, ajiwekee kinga, hata kama ni mkuki wake auchomeke ta mbele yake. Hii stara hii ni muhimu sana, kwa sababu hii sala tunaoiomba hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuelekezea mja rehema zake kwa wingi wakati wa kuswali. Sasa hii sala ikipitikiwa na kitu, kuna mawasiliano, kuna connection inakatika hapa. Yaani swala ni kama vile unapiga simu kwa Mwenyezi Mungu, alafu ikapita radi ikakata ile simu. Ni kwamba hii swala mtu akipita mbele, mwanamke, mwanaume, akipita mbele karibu na wewe unaposwali. Sasa si huyo tu, kuna mwingine humuoni shetani, hata shetani naye huikata sala. Ina maana kama hujaweka kitu mbele, wanawachuoni wanasema ile sala haijafa. Lakini fa inna rahmati tuwajihuka, rehma zikuwa zikikuelekea, na rehma ndo kheri, ndo huruma ya Mwenyezi Mungu, ndo makubalio ya Mwenyezi Mungu, zikuwa zinaelekea zile ndo zinakatika. Sasa sala isiyokuwa na rahma, swala gani sasa? Lakini sala iliyokubalika iwe ya faradhi iwe ya sunna. Kwa hiyo sasa kujiwekea stara, unaweka hata kijifuko kama hiki mbele yako kwamba asije akaja kukatiza kalbul aswad. Unaona kwenye hadithi ameitwa jina baya shetani, kalbul aswad, mbwa mweusi kabisa. Kwa hiyo unaweka hapa kwa sababu mimi nina shida, na huyu kwa sababu kaniona mimi nina shida atakuja kukatiza hapa mbele ili rehma nsipate. Mwisho kabisa mtu ndo pale unapoona mimi nimeomba lakini sijaitikiwa. Kwa hivi vitu vina miko yake, ndo hivi. Kwa hiyo unaweka mwiko wako hapo kwamba sasa hapa, yani kila sekta jitahidi kwamba naipatia, kila sekta naiboresha. Sasa hapo ibakie Mungu tu, lakini nimefanya vitu kwa uzuri. Na ndo pale Mtume asema ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mungu mkiwa mna uhakika mtaitikiwa, lakini fanyeni vizuri. Sasa baada ya hapo naanza kuswali sala yenyewe. Si lazima nitanue sana miguu, hata kiasi hichi tu. Na mwanamke aweza akabana kabisa miguu, haina shida. Ila kinachotakiwa katika hii swala yangu ninyooshe sawa sawa uti wangu wa mgongo, wala nisijione mcha Mungu sana nikawa nimeinama hivi, swala hiyo inakuwa inaharibika. Nasbu fakarihi, uti wa mgongo ni unyooshe na ntulize macho yangu, nitizame hapo ninaposujudu, sio kupepesa pepesa macho. Sasa nikianza kuswali nataka kuhirimia sala, kama naijua hiyo takbira, naanza Allahu akbar. Sasa hiyo Allahu yangu ya akbar, kwanza hadhu wa mankibaihi, na kuwa sawa na mabega mikono yangu ili nifunge sala. Lakini kuna kitu muhimu itakiwa kiende sambamba, maqrunatan bitakbiratul ihram, kikutane na hicho ndo roho ya sala, kitu kinaitwa ihtidharul qalb.
Ni kuhudhurisha moyo kwamba vile ninavyotaka kuswali nilete kwanza hisia kwamba Allah yuko mbele yangu. Kama hiyo hisia hiyo ya kuona Allah hayuko mbele yangu simuoni, basi nione imani kwamba yeye ananiona. Yaani ukifunga Allahu Akbar, ile imani haijaja, hebu fungua kwanza, ivutie hiyo hisia. Sala inahitajika roho, na roho yake ni moyo huu, kwamba hivi sasa nazungumza na Allah, kwa hiyo nahirimia sala, naanza kusema Allahu Akbar, ndani yake nishafikiria kwamba maana ya akbar ni akbar min kulli shay. Kabiri ziko nyingi, biashara ni kubwa, watoto ni kubwa, nini ni kubwa, nimeacha yote, madeni nayona makubwa, lakini nimekuja kwa akbar min kulli shay, kwa kubwa kuliko vyote. Kwa hiyo Allahu Akbar, nafunga swala. Katika kufunga kwangu swala, unaanza na dua, dua ulifititahi, dua ya ufunguzi wa sala. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Inaweza ikatosha, lakini wayazidu almunfaridu ahla thana, unaoswali peke yake ongeza mengi. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardi hanifan musliman wama kana wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Shamaliza. Usisome Qur'ani mpaka umlani shetani, anza tena. Audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Isome suratul Fatiha mpaka unafika wala dhalin, amin. Soma sura inayofuatia qul ya ayyuhal kafirun. Ukiwa umetulizana kabisa, utafikiri umekauka kwa imani, na wakati wote unaona Allah yuko mbele yangu. Mara nyingine mawazo yanakuchukua, unazidi kuyarudisha pale pale. Kisha ukishamaliza mpaka kuisoma Suratul Kafirun, unaanza kufanya rukuu. Rukuu yako unaanza tena Allahu Akbar. Hii rukuu yako unatanua hivi vidole hivi, halafu unainama. Usiinamishe kichwa sana hivi wala usibaki juu juu, maana kuna rukuu zingine hazikamiliki, mtu yuko hivi. Yani kama uko sawa, kaa sawa. Hata mtu akiweka glasi ya maji basi ile glasi inasimama. Afu tulizana, usianze kutengeneza spiringi katika sala hiyo, Mungu huwa haipendi. Maanake umeona, ukifanya kitendo mara tatu swala inakufa. Maanake unahesabiwa 1 2 3, hiyo ya 3 tena hiyo haina tumaanina. Kutulizana ni nguzo katika sala. Kwa hiyo ukija hivi umetulizana. Ukiwa umetulizana, omba zile tasbihi zetu tatu, subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana, kama unaweza allahumma laka rakatu wa bika amantu wa laka aslamtu. Basi soma adhkari zile kirefu kabisa, zimeelezwa hizi katika vitabu. Ushamaliza hapo, unakuja tena samia Allahu liman hamida. Ukishakuja hapa hivi, sio hivi. Baada ya hapo, rabbana walakal hamd mil'a samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma shi'ta min kulli shay'in ba'd. Endeleza na adhkari zingine kama unaweza, kama huwezi rabbana lakal hamdu pia inatosha. Umeshatulizana vizuri, unaenda kusujudu. Sijida hii ili iwe na matunda, haikatazwi kuanza magoti, lakini Mtume asema asidondoke mmoja wenu kama yabrukul bari, kama anavyotua ngamia. Kwa hiyo ni vizuri uanze kwa mikono, uanze kwa mikono, usianze kwa magoti. Lakini kama mwili mzito, basi usije ukaja kudondoka hapa. Utaanza Allahu Akbar, umeona hivi. Kisha ukishafika hapa, unasujudu juu ya sabatu a'zam, juu ya viungo saba. Unakuja na sijida yako taratibu, Allahu Akbar. Umeona? Ukishakuja hivi, miguu yako imesujudu, vidole vyako. Na Mtume alikuwa katika sijida, faraja ibtaihi, alikuwa akitanua makwapa yake hivi Mtume. Alafu ukisujudu katika viungo saba, asema mpaka katika ashara ila anfihi, mpaka mfupa hii ya pua nayo isujudu. Usisujudu hivi mpaka pua.
Ukishafika hapa sema subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Umetulizana usiku huo, unaweza kuendelea Allahumma laka sajadtu wa bika amantu sajadtu wajhi alladhi khalaqahu, basi vitu kama hivyo. Halafu unarudi hivi Allahu akbar, unatulizana rabbi ighfirli warhamni warzuqni waafini. Halafu unakwenda tena Allahu akbar, unasujudu tena swala hiyo usiku. Unakuja tena unakaa kidogo hapa, una tarabui kidogo hapa, iftirash kidogo, kijikao kidogo kina thawabu nyingi, alafu unaenda juu. Allahu akbar. Unasoma tena kwa mara nyingine Suratul Fatiha. Alafu baada ya Suratul Fatiha hiyo aya ya pili, sura ya pili unasoma Qul ya ayyuhal kafirun. Ukisoma Qul ya ayyuhal kafirun, ndugu yangu mpenzi, unarukuu tena Allahu akbar. Ukishakuja katika rukuu yako unafanya kama nilokuelekeza mwanzo, unakuja tena samia Allahu liman hamida kama nilivyoelekeza mwanzo, alafu unakuja tena kama nilivyoelekeza mwanzo, unasujudu, unarudi tena kama nilivyoelekeza mwanzo, unakwenda tena kama nilivyoelekeza mwanzo, alafu ukija hapa unakaa tahiyatu. Ukishakuwa umekaa tahiyatu kama kawaida, unakaa tahiyatu, unaweza unaisoma tahiyatu yote mpaka ukishamaliza tahiyatu unatoa salamu. Sala lazima iwe na salamu. Asema tahrimuha at-takbir, wa tahliluha at-taslim. Kuihirimia sala, kuifungua kwake ni ile takbira ndio umefungua, kuihalalisha imeisha ni salamu. Kulia ni na kushotoni, assalamu alaikum. Tena sio useme salamu alaikum, hii inakuja kwa nakira hii, kwa sababu salamu hajulikani nani. Anza kwa assalamu alaikum, sio salamu alaikum. Salamu nani sasa? Lakini assalamu Mwenyezi Mungu bwana. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapo umemaliza swala. Ukiwa umemaliza, baada ya nyiradi zile ndogo, astaghfirullah Allahumma anta salamu kasalam, hivyo ukishamaliza unaketi hivi, unaanza kuomba dua hii mara tatu tatu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin. Unaomba mara tatu tatu. Rabbana atina fid dunya hasana, rabbana atina fid dunya hasana, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Au unaweza ukaiunganisha yote lakini mara tatu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab, mara tatu. Alafu sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Usiku huo hii dua hii ina siri, kwa sababu hizo sura alizozisoma ziko na siri yake, lakini hii dua ni katika dua ambazo Mtume akipenda sana kuziomba dua hizi. Baada ya hapo sasa, si ushatoka ndani ya sala, sasa unakimbilia katika sijida kwa mara nyingine. Sasa unakuja kwenye sijida, Allahu Akbar. Ukishakuja kwenye sijida sasa, hapo haupo kwenye sala, lakini ukisoma Qur'ani unazungumza na Mwenyezi Mungu mubashara. Ukiwa katika sijida unanong'ona na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo upo karibu zaidi na Allah. Kule kwenye Suratu Maryam kuliambiwaje kule? Ya Maryam, ya Maryam usjudi warkai ma'a raki'in. Mariamu, hebu sujudu afu rukuu. Kwani rukuu na sijida kinachoanza ni nini? Kinachoanza ni rukuu. Haikuanza kutajwa rukuu, imeanza kutajwa sujudi, kwa sababu kibalagha kinachotangulizwa mbele kina uzito kuliko kinachokuja. Kwa hiyo tendo la kusujudu ni kubwa, na wewe moja kwa moja utaenda kusujudu. Ukisha sujudu pale, utaanza kuomba shida zako liarabijik, mpaka hata kwa lugha unaoiweza, mida haupo ndani ya sala. Inna hadhihi sala, Mtume asema hii sala la tuslahu an kalami nas innaha bitasbihi wa tahlili wa takbir wa qiraati alquran. Swala kama sala haijengwi na maneno ya watu, Hii inajengwa kwa tasbihati na takbirati na kusoma Qur'ani. So masahaba asema bwana, enzi hizo sisi tulikuwa kunna nukallimuna ahadun, alikuwa mmoja wetu akimzungumzisha mwingine lihajatihi, kwa kitu ndani ya sala. Ikashuka aya hafidhu ala salawat wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Asema ilivyokuja aya hii kwamba simameni kwa Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, umirna bisukuti wa nuhina anil kalam. Hapo tukawa tumeamrishwa tukae kimya ndani ya sala, tusiongee, lakini pia tumeamrishwa kunyamaza na tumekatazwa tusianze kuongea maneno ya kawaida. Kwa hiyo nutq harfan, kuzungumza herufi moja yenye kujulikana au isiyo yenye kujulikana ndani ya sala, tubtilu sala, sala inabatilika. Kwa hiyo hakuna kuzungumza ndani ya sala. Midamu hapa umetoa salamu, upo kwenye sijida tu. Sasa hapa katika sijida hii ndo utamuomba Mwenyezi Mungu. Sasa hapa kaa ndugu yangu, hata robo saa lia, jitahidi sana hata machozi ya kutoke. Amir al-Mu'minin Umar anasema kulia ndo mzizi wa hekima. Abubakar ni Siddiq anasema kama huwezi kulia kwa hofu na shauku ya Allah, jifanye hata kama unalia. Kwa hiyo ukiwa umesujudu hapa, hebu taja sasa yale madeni yako. Maana yake kwa hapa, kwa sababu tuko ndani ya sala, nje ya sala utaweza kuyataja. Lakini ingekuwa ni Kiarabu kitupu huwezi. Hizi lugha zingine hizi huwezi, lakini hapa utaomba kile ambacho ulikikusudia. Kwa hiyo utaanza kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi kadha nimeelekea usiku huu, mfano maneno ya hisia, ya Rabbi, nakuomba kama ulivyoniamrisha, naomba unijibu kama ulivyoniahidi, wewe huendi kinyume na ahadi zako. Ikiwa ya Rabbi wanaojibiwa dua ni watu wema peke yao, mimi mtenda dhambi nimuombe nani? Ya Rabbi, nakuomba fungua milango ya mbingu, hivi sasa maombi yanakuja, simuombi Ibilisi kwa sababu ni adui yako, na kuomba we Mola wa wanyonge na wadhaifu, nisinyanyuke hapa isipokuwa madeni yangu unifutie ya Rabbi, nisinyanyuke hapa unipe nyumba, unipe mke, unipe kipando, ya Arhamar Rahimin, unifutie madhambi yangu, uniepushie na ajali zangu, lakini unitawilishie umri wangu ya Arhamar Rahimin. Mja wako mnyonge, usiponijibu wewe nikamwombe nani? Lia kwa shida zako hapa hapa. Allah anapenda umsumbulie matatizo yako. Ukishamaliza dua yako hiyo, ukinyanyuka kwa sijda umeloa machozi mnyonge tena, mimi nakuongezea swala kama hizi, vaa nguo kongwe. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ukiwa istisqa anaomba mvua, akivaa nguo kongwe, akiingia msituni, nguo zimechakaa chakaa, zile nguo za zamani, ile kuonesha khushui na tawadhu kwa Mwenyezi Mungu, mutakhashian mutawadhian. Kwa hiyo na wewe maskini umevaa kakanzu kako kanyonge kanyonge, na wewe unajitilisha huruma kwa Allah. Allah anapenda. Kisha ukishamaliza hapo unanyanyuka. Ukishanyanyuka unaitizama mbingu iko wapi usiku huo, alafu unanyanyua mikono. Mtume alinyanyua mikono mpaka weupe wa kwapa ukaonekana. Unaanza kutizama mbinguni, unaanza kuomba kwa hisia kali, huku unalia, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona maajabu makubwa, utaona lile uliloliomba atakupa na ziada. Yani mimi nathubutu kusema Mwenyezi Mungu hana kawaida ya kutojibu dua, isipokuwa watu hawajapenda kutafuta pattern, pin number hizi za kumwomba Allah. Mtume kaweka, ukiwa unataka ushauri, si lazima sijui ukamshauri mzee fulani tu, mshauri Allah kaweka swala ya istikhara. Ukiwa una shida sasa, muelekee Allah. Na Mtume sema wa idha sta'anta fasta'in billah wa idha sa'alta fas'alillah. Ukitaka kuomba, ukitaka msaada, mtake msaada Allah. Tena Mtume akakuongezea imani, wa alam, na ninakuambia umtake msaada Allah kwa sababu utambue annal ummata, dunia nzima, law ijtama'ata, lau ungekusanyika, ala an yanfa'uka bishai'in, ili ukusaidie hiyo shida yako, lam yanfa'uka bishai'in illa kad katabaha Allahu laka, isipokuwa kile ambacho Mungu amekuandikia.
Kwa hiyo hapo maneno haya ya Mtume yanakuonesha kwamba wewe anayekuchomoa ni Allah peke yake. Ndio maana sisi tunasemaga ukimpata Allah umepata kila kitu, na ukimkosa Allah umekosa kila kitu. Wallahi hizi rakaa mbili hizi ziko, lakini hata walimu wanadhalilika, wamezisahau. Kujidhalilisha kwenye mageti ya Waarabu, kwenye mageti ya Wahindi, kwenye mageti omba omba, utafikiri hawana Mungu. Huyu Mungu mnamfanyia kazi gani nyinyi na mmezisoma hizi? Kwa hiyo mimi nataka kusema kitu kimoja, wallahi tumuombeni Allah sana. Na Mtume sallallahu alayhi ashawahi kusema hatuhofii chochote sisi umati wake, mashehe na wasiokuwa mashehe. Anasema anachotuhofia sisi dhoful yakini, udhaifu wa kumtumaini Mungu tunao mkubwa sana. Udhaifu wa ndio unamkuta mara nyingine mwanachuoni mkubwa, lakini watu humkimbia kwa sababu ni mzee wa virungu tu. Na unajua mtu ambaye anazidisha kuomba siku ya Kiyama atafufuliwa hana nyama usoni. Hivi unalijua hili? Kwa hiyo kuomba ni haramu, haipendezi, haifai. Yuko sahaba mmoja yule aliotoa lile barnamano Quraishi, bunge la Makuraishi. Mtume sallama alimpa katika vita vya Handak alichompa, lakini mwisho wa siku Mtume alimwambia yule sahaba ubaya wa kuomba, ubaya wa kuwaomba watu. Mtume alimueleza yule bwana akasema, ya Rasulallah, kuanzia leo mimi sitomuomba tena mtu yoyote yule mpaka nakufa. Wanasema aliishi miaka mingi yule sahaba mpaka ikafikia hatua uzee anatembelea mkongojo. Basi akiwa anatembelea kale kamkongojo kake na ule uzee mpaka kakidondoka kale kamkongojo, alikuwa anaona haya kumwomba kijana kwamba niokotee. Hata akiomba alikuwa akiomba mwenyewe hivi. Sasa nikuulize wewe shekhe, msomi, unatuangusha na heshima yako inashuka kwa sababu wewe kila kitu chako, hela ya chakula chako kula kwa mwezi unategemea kuomba, kodi unategemea kuomba, kusomesha watoto unategemea kuomba. Usimuone tajiri tu unakimbilia hivi na fitna zinakuwa nyingi ili ukaombe. Yaani leo hii ukiwa na rafiki yako mpenzi pengine ni mwalimu, ukimuonesha rafiki fulani au kiongozi fulani anaenda kumuomba. Sasa kwa nini tuombe? Haya lazima tuyakemee. Mtu mwingine anaweza akasema bwana mdogo yule ana matatizo sana, ashapata kitu sasa ndo anatafuta ujanja watu wasimuombe. Sina maana hiyo. Hata mimi pia naamini kama nimevuka, nimevuka kwa kuomba, kwa sababu historia ya kuomba ninayo. Kwani umaskini siujui mimi? Na mpaka sasa hivi naomba kweli kweli, kwa sababu naogopa kurudi nilikotoka. Hakuna ambaye hajaminyika bro, naminyika sana, lakini kuomba. Sasa mimi lazima niseme kwa hisia kwamba yani unatoka. Si unajua watu wakipiga gadili ambia utatoka, basi mimi nasema dini kubwa dua, unatoka, wallahi unatoka. Wallahi unatoka. Kwa nini usitoke na wakati Allah yupo bwana? Maisha yako hayapo kwa watu bwana, yapo kwa Allah. Muombe Allah, mtumaini Allah. Tena Allah ana uwezo wa kuleta bila hata shughuli yoyote, na akileta mpango mzima. La mwanzo la kuomba, muombe Allah na kuomba, ya Rabbi unitosheleze nisiombe watu. Unakuta mtu tu kapita pita wa ajabu, hata kuoga janaba vizuri hawezi, ana janaba la miaka 20 anatembea nalo, lakini unakuta anawaswaga mashekhe. Piteni piteni, kaa pale shekhe, shekhe, amka amka amka, na shekhe anaamka kwa sababu anaenda kumuomba. Binadamu hana sifa ya kuombwa. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu mpenzi ni shekhe, anaambia bwana, kuna sehemu tunapewa vitu hivi kama sabuni, matumizi, futari, lakini aisee kuna udhalilifu. Nikamwambia udhalilifu wa nini? Shekhe, tukifika pale kuna mtu mmoja sijui alikuwa Muhindi sijui nani, basi ana tabia ya kutoa hizo swadaka hizo. Ambia sasa ukienda hapo asubuhi mpaka saa 9 ndo unapata. Sasa hizo fujo zake unaweza hata na ushekhe wako ukapigwa bakora. Yaani yeye mwenyewe katangaza walimu wa dini waende, walimu wa madrasa.
Anatoa sadaka hiyo. Sasa sikiliza, we mwalimu, wewe toka, rudi nyuma. Basi unamkuta shekhe, ambia shekhe idhilali. Mimi nikamwambia hiyo idhilali, kwa nini unaenda kuomba? Si uache kwenda. Yaani anajisifia, ambia shekhe nimepata. Na mimi alikuwa akiniambia shekhe, bwana usikae, kuna sabuni zinatoka pale. Alikuwa hajajua ile hali kidogo iliyokuwepo, uende pale, lakini kuna idhilali, unadhalilika baba, unaoga matusi baba, unatolewa akili baba. Nikamwambia wapi? Lakini ukifika utaeleza shida yako, utaomba, utapewa. Usipopewa leo, kesho utapewa. Lakini idhilali. Nikamwambia kanzu yangu angalia kwa matope kusukumana huko. Nikamwambia shekhe, kwa nini unaomba ya akhi wewe? Ulichokosa hasa ni nini? Ikiwa wewe na miguu yako miwili unaomba, je, yule asiyokuwa na mikono na miguu? Tunaye rafiki yangu mpenzi, Mungu amnawirishie kaburi lake. Siku ya msiba wake alikuwepo shekhe wakati alilia, tulimzika Kota, na ili ninalolitumaini kuhusu yeye moyoni na shekhe alilitaja. Anaitwa Shekhe Nasoro huyu. Huyu Shekhe Nasoro alikuwa ni mtu tu, lakini Allah akamjalia ghafla macho yake akaondoka. Ndani ya upofu alienda fi sabilillahi miezi minne. Yaani ndani ya upofu hajakubali, na wakati yeye mimman adhara Allahu min adh-dhu'afa, ni katika wale watu waliopewa udhuru kisheria wakae nyumbani, lakini hajakubali, kaenda miezi minne, 4 months, 4 shuhur. Na yule mzee, miongoni mwa maneno hata mimi alisisimua kwenye msiba wake, Sheikh wakati aliyasema sema, huyu mzee tokea amepata upofu hajawahi omba. Na si kwamba yuko vipi, ana mke na watoto, ana mke na watoto, lakini hajawahi omba. Sasa mimi na wewe tuna macho mawili rafiki yangu, na hao wakiomba hawa tunawaruhusu tu, wasoona, vilema, hali yao tabu sana. Hali yao tabu sana. Lakini nao wala hatuwashauri, kama kuna njia ya kupata chochote waitafute, lakini cha kupata chochote ni dua. Allah yuko pamoja na wao. Sasa na wewe na afya zako na kanzu zako na kitambi na nini, lakini wewe omba omba tu. Hii haipendezi sana. Najua maneno haya yatauzi wengi. Lengo langu sio kuwananga watu kwamba lengo nataka tumuombe Allah. Hebu tumuombeni afu tuseme mbona tunafanya hamna. Ninachokifahamu mimi ni